Wenzako wanasema ofisi ya msajili wa vyama vya siasa leo inaongozwa na Mutungi, kesho itaongozwa na Mchange au Marwa. Imetoa maamuzi haiwafurahishi wao, wanataka haki wakamsajili, wakamshtaki msajili as person. Sheria imekataza. Sheria imesema msajili wa siasa wa vyama vya siasa hata sajili hata shtakiwa personally. Very clear. Unless kama kipengele cha personal lugha hiyo hujaelewa. Personally maana yake ushtaki nini? Mtu kashtaki taasisi, si taasisi si ipo. Alafu Marwa, msajili wa vyama vya siasa sio mtu. Ukisema maamuzi yamepewa mtu mmoja, hapana. Msajili wa vyama vya siasa yuko Mtwara, yuko Lindi, ana ofisi Kigoma, maanake ni taasisi. Sisi hapa tumezoea opposition kule, ACT ni Zitto, Chadema ni Mbowe. Kwa tunaamini na kila kitu ni kama hivyo hivyo, kwamba kwa sababu kwenye ACT ni mtu huyu, kesho Mwenyezi Mungu kampa kitu fulani Zitto, ACT kuisha habari yake. Leo Mbowe yuko mahabusu, Chadema tunaona tanga tanga, haijulikani baba yake nani, mama yake nani. Si hivyo kwenye taasisi za kiserikali. Kwa hiyo msajili wa vyama vya siasa si mtu, ni taasisi inaitwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Yuko msajili, yuko msajili msaidizi, yuko naibu msajili, wako wakurugenzi ambao hao wote kama waliweza kupitisha sheria wakakufuata sheria kukusajili, watafuata sheria hizo hizo kukufuta. Na imesemwa mimi ukianza legality yangu kusemea ACT, ukienda kwa msajili wa vyama vya siasa pale, jina namba 6 walioanzisha ACT ni langu. Nina mamlaka, sina mamlaka kusemea tulichokifanya. Ukienda kwa msajili sasa hivi walioanzisha ACT Wazalendo, jina namba sita, yanatakiwa majina haya 7, namba 6 na Bibu Mchange, Zitto lake halipo.